Pandeni standi. Pandeni standi, nataka tuchukue picha, nataka tuchukue picha. Nataka tuchukue picha tafadhali.
Wote wenyewe waje wayaone maendeleo yanayo.
Afya na uhai, na hatimaye tumefika siku ya leo, lakini tuko kwenye kushuhudia tukio muhimu na adhimu ndani ya halmashauri yetu na ndani ya wilaya yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya kakaangu Edward Mpogolo, mstahiki meya wetu wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbilamoto, nitambue uwepo wa katibu tawala wetu wa wilaya dadangu Charangwa, lakini tuko kwenye kata ya Mheshimiwa Kimji, nitambue uwepo wako Mheshimiwa diwani. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa eneo hili. Nitambue viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliofika hapa. Lakini nitambue kipekee meneja wa soko hili la Machinga Complex na mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko hili la Machinga Complex. Nitambue uwepo wa watumishi wenzangu ambao wameambatana na mimi jioni ya leo, watumishi wote. Nitambue wadau waliofika hapa, wadau mbalimbali. Lakini nitambue mashirika ya umma yaliyoambatana na sisi. Nitambue wenzetu wa TEMESA ambao wako hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini nitambue uwepo wa kampuni ya EH Engineering ambao wamefika hapa, na leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutasaini mkataba kwa ajili ya uwekaji wa taa zaidi. Nitambue uwepo wa vijana wetu wa hamasa ambao wamefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam inaendelea na zoezi la ufungaji wa taa, na kama ulivyoshuhudia leo tuko kwenye eneo la Machinga Complex ambalo limefungwa taa 21, na taa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimeonyesha tija, na kama ilivyosemwa kwenye risala ya wafanyabiashara. Lakini ufungaji wa taa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ya kwamba kuhakikisha jiji la Dar es Salaam mitaa yote na maeneo yote yanafungwa taa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, baada ya sisi jiji la Dar es Salaam kupokea maelekezo chini ya uongozi wa mstahiki meya wetu Kumbilamoto, tuliona hatuwezi kuishia kwenye taa peke yake. Hatua ambayo tumeifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na taa, lakini tunakuwa na kamera. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na kamera ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya wilaya yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Na kamera hizo zitafungwa kuzunguka soko la Kariakoo lote, makutano ya barabara za Msimbazi na Uhuru pamoja na Lumumba.
Lengo ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya masaa 24 biashara zao kama maelekezo ya serikali na mwelekeo wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba sisi kama serikali tuweke mazingira wezeshi ambayo yanawafanya wafanyabiashara wafanye biashara bila bugdha, lakini wawe kwenye mazingira ambayo watapata faida, lakini upande wa serikali pia kunufaika na kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kimsingi na uhitaji wa taa 37,847 kwenye mitaa yetu yote 159 ambayo inajumuisha barabara zenye urefu wa kilomita 1135.4. Mpaka sasa tayari taa 2238 zimeshafungwa na kati ya hizo taa za sola ni 1926 na taa za umeme ni 312. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo ni kuhakikisha kwamba ufungaji wa taa huu unakuwa ni wenye tija, na sisi tumekubaliana kwamba tunaondoka kwenye matumizi ya umeme ambao ni gharama kubwa na tunakwenda kwenye sola ambazo kimsingi gharama yake ni kidogo. Na hivyo mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba huu ni mwanzo wa ufungaji wa taa za sola ambao utakuwa ni endelevu. Ingia mkataba na kampuni ya EH Engineering Company Limited kwa ajili ya ufungaji wa taa 213. Kwa ukiacha taa hizi ambazo zimefungwa, kuna taa 213 ambazo zinakwenda kufungwa ambazo ni zenye sola na thamani yake ni shilingi milioni 818.8 kwa muda wa siku 60. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatutalala. Tutahakikisha kila mtaa ambao unapaswa kufungwa taa unafungwa taa, lakini unafungwa na kamera. Taa hizo zinafungwa katika mitaa ya Tandamti, Mafia, Pemba, Lumumba na Magogoni. Pia taa zingine zitafungwa katika kituo cha mabasi ya station, mnada wa mifugo wa Pugu, hospitali ya wilaya ya Kivule na eneo la Vingunguti. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha halmashauri imeingia mkataba na kampuni ya Chituli Electrical Material wa ufungaji wa taa 54 ambazo tayari zimeshafungwa kuzunguka soko la Kariakoo na soko la Machinga Complex. Taa 33 zenye thamani ya shilingi milioni 136 zimeshafungwa kuzunguka soko lote la Kariakoo na taa 21 zenye thamani ya shilingi milioni 63 zimefungwa kwenye soko la Machinga Complex. Kazi ya ufungaji wa taa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaendelea. Vile vile taasisi za serikali zimekubali kufunga taa 138. Hii ni habari njema kwetu kwamba taasisi za serikali na zenyewe zinaendelea kuunga mkono maelekezo ya serikali na mwelekeo wa serikali kwamba ni kufunga taa kwenye miradi ya barabara inayoendelea. TANROADS wameahidi kufunga taa 94. TARURA wamekubali kufunga taa 44. Mradi wa DMDP awamu ya pili unatarajia kufunga taa zaidi ya 2000 utakapokamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya serikali, sisi tunayatekeleza na tunayatekeleza kwa kwenda mbali zaidi, kwenda kufunga kamera ambazo kimsingi zitaongeza ujasiri wa wafanyabiashara kufanya biashara, lakini kuimarisha usalama wa bidhaa na wafanyabiashara na wateja ambao wanakwenda kujipatia manunuzi. Katika eneo la Kariakoo, halmashauri ya jiji imeanza kutekeleza mradi wa ufungaji wa mfumo wa CCTV kama nilivyosema. CCTV kamera katika eneo linalozunguka soko lote la Kariakoo na makutano ya barabara ya Uhuru na Msimbazi na Lumumba kama nilivyosema. Ufungaji huu wa mfumo wa kamera ni wa awamu ya kwanza na ufungaji utaendelea kwa awamu zingine Kila mwaka mpaka eneo lote litakapofungwa kamera. Kazi ya ufungaji wa kamera, Mheshimiwa mgeni rasmi, unatarajiwa kufanywa na wakala wa ufundi wa umeme, yaani TEMESA, ni taasisi ya serikali, kwa gharama ya shilingi milioni 514. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imekusudia kufunga taa na kamera ili kuimarisha ulinzi na usalama, kupendezesha jiji na kuwezesha biashara kufanyika masaa 24. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini si kwa umuhimu, nianze kwa kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuwekeza na ambavyo anaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara. Sasa ni wajibu wa wafanyabiashara kufanya biashara na kuamini kwamba wanafanya biashara katika mazingira salama. Sisi kwa upande wetu kama serikali ni kuendelea kusimama nao kwa maana ya kuhakikisha yale yote ambayo yanawafanya wafanye biashara wajipatie kipato, sisi tutayasimamia na tutakuwa nao. Na huu ndio umoja ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasisitiza kwamba sekta binafsi kwa maana ya wafanyabiashara na sisi serikali tutembee mwendo mmoja, tutembee hatua moja ili kufikia maendeleo na azma ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana sana mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbilamoto. Kwa kweli anatutendea haki kwa kuliongoza jiji vyema na kufikia malengo tuliyojiwekea kibajeti, lakini kuhakikisha kwamba jiji linaelekea katika kujitegemea. Kwa nikushukuru sana mstahiki meya kwa uongozi wako, nishukuru baraza lako la madiwani, nishukuru kamati ya fedha kwa namna ambavyo wamekuwa na uchungu katika kuhakikisha kwamba tunayafikia mafanikio na tunafikia ndoto na malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kushukuru wewe zaidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa uongozi wako madhubuti, uongozi wako ambao wakati wote unatoa dira ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa sisi kama halmashauri, tunafanikiwa kiwilaya. Tumeona mabadiliko makubwa ambayo chini ya uongozi wako umeyaonyesha na umeonyesha njia. Sisi wajibu wetu ni kuendelea kutembea katika ndoto zako na miongozo yako, na tutasimama pamoja ili kuhakikisha tunayafikia maendeleo na wananchi wapate kunufaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wafanyabiashara ambao wamekuwa ni wasikivu. Niwashukuru sana sana kwa namna ambavyo wamekuwa tayari kulipa kodi. Lakini nisisitize sana kwamba kulipa kodi iwe ni wajibu wetu wa kila siku. Tunapofanya biashara tuhakikishe tunalipa kodi, kwa sababu kupitia kodi ndio tunaweza kujenga barabara, ndio tunaweza kuweka taa, ndio tunaweza kuweka CCTV kamera, ndivyo ambavyo tunaweza kujenga hospitali na zahanati, lakini ndivyo ambavyo tunaweza kununua madawa na vifaa tiba. Kwa niwaombe sana wafanyabiashara na kuwasisitiza kwamba kulipa kodi ni lazima. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Ilala yetu, tulipe kodi kwa maendeleo ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Za barabarani. Salamu kwa wakandarasi. Tuna mwamba. Ombi langu kubwa, tekelezeni miradi. Huna uwezo usiombe kazi za halmashauri kwa sababu utapata hasara iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo nikasema haya lazima niyazungumze. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa miaka yangu 9 ndio mara ya kwanza nikasubutu kwenda kijijini kwetu kusalimia wazee, kusalimia majirani, lakini kuchinja na kuku kipindi hiki cha Christmas, mwaka mpya. Toka tulipotokea miaka ya nyuma, kwa wale mashahidi wa jiji letu hili, ilikuwa uwezi kutoka kipindi hiki kwa sababu unajua Januari kuna madarasa watoto wanasoma. Dr. Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka 3 na miezi 9. Hatuna changamoto ya madarasa katika jiji la Dar es Salaam. Mama Samia oye!
Kwenda kwa maagizo ya Waziri Mkuu, tumekwenda kwa maagizo ya Makamu wa Rais, tumekwenda kwa maagizo ya Naibu Waziri Mkuu, tumekwenda kwa maagizo ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, ambaye amekuwa kinara wa kuhakikisha biashara ya usiku inafanyika. Nikupongeze sana ndugu wananchi, ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi. Amesema hapa mkurugenzi kwenye taarifa yake, tumedhamiria kama jiji la Dar es Salaam kutekeleza maagizo ya viongozi wetu, kutekeleza maagizo ya mkuu wetu wa mkoa. Amesema kwenye taarifa ya mkurugenzi, ziko awamu za utekelezaji wa maagizo hayo, lakini nikupongeze mkurugenzi, tumeenda mbele zaidi, tumeenda kuweka kamera barabarani. Ni jambo jema ambalo tunakwenda kutekeleza kuhakikisha usalama wa watu na mali zao unakuwepo. Awamu ya kwanza, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yenyewe inakwenda kufunga taa 267 za thamani ya shilingi bilioni 1. Makofi kwa halmashauri. Wadau amewataja mkurugenzi hapa, kwa awamu ya kwanza wanakwenda kufunga taa 509. Jumla halmashauri pamoja na wadau tunakwenda kufunga taa 776 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nikupongezeni, mmetoa vipaumbele ya maeneo ya kibiashara katika jiji la Dar es Salaam. Wito wangu kwa mkandarasi, bahati mbaya au bahati nzuri, sisi wote hapa umeona mbele, ambayo Mheshimiwa Rais ametuamini ni vijana. Maana yake tutacheza mchana na tutacheza usiku. Nenda kafunge taa hizi usiku na mchana. Agizo la Rais lifanyike sasa. Ni imani yangu mpaka tarehe 15 Januari taa hizi asilimia kubwa zitakuwa zimefungwa. Kwa kuwa fedha za kufunga mradi huu tunazo, hatuendi kukopa mahali, fedha zipo. Tunataka kazi ifanyike, weka watu wengi waweze kufunga taa hizi. Awamu ya pili, kwa kushirikiana na wadau na ndani ya mradi wa DMDP, Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Dar es Salaam alileta zaidi ya trilioni 1. Kwenye wilaya yetu ya Ilala, mradi wa DMDP una zaidi ya kilomita 67 ambapo unakwenda kufunga taa zaidi ya 2214. Hiyo inaenda kuongeza katika eneo hili la jimbo la Ilala, katika kila barabara katika jimbo la Ilala linakwenda kufungwa taa, katika kila eneo la kibiashara linakwenda kufungwa taa, na maeneo yote ya pembezoni. Ukienda jimbo la Ukonga zaidi ya kilomita 30 zinakwenda kujengwa na kufungwa taa. Ukienda jimbo la Segerea zaidi ya kilomita 20 zinakwenda kufungwa taa. Tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tunakwenda kufunga taa za sola tukiwa tuna uhakika hata taa umeme wa kawaida umeongezeka kwa kiwango kikubwa, watumiaji wa umeme wameongezeka. Hivyo nikupongezeni wenzangu kuhakikisha tunakwenda kutekeleza agizo hili. Leo hii nilikuwa na waziri wa ujenzi Mheshimiwa Ulega. Tumekwenda kwenye barabara nyingi ambazo TANROADS wanakwenda kujenga. Niwahakikishieni, Mheshimiwa Waziri amemwagiza mtendaji mkuu wa TANROADS na meneja wa mkoa wa TANROADS kuhakikisha anafunga barabara katika barabara zote ambazo TANROADS wanazijenga. Maana yake barabara zote za mwendo kasi, barabara zote zinazomilikiwa na TANROADS zinakwenda kufungwa taa. Hiyo waziri ametoa maelekezo na maelekezo hayo amesema yaanze sasa. Makofi kwa waziri wa ujenzi. Kwa nini tunakwenda kufunga taa sisi kama Ilala? Nimesema mambo kwamba asilimia 92 katika jiji la Dar es Salaam ni wafanyabiashara. La kwanza, sababu zinazofanya tupeleke kwenda kufunga kwa haraka ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kuhakikisha watu wake wanapewa mazingira mazuri wezeshi ya kufanya biashara. Alimpa agizo hilo waziri wa biashara, akampa agizo hilo mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa akatuita na akatutaka tuanze utekelezaji. Lakini pia waziri mkuu alituita, alifanya ziara, akatoa maagizo hayo. Hivyo tunalokwenda kufanya ni kutekeleza la kwanza agizo la viongozi wetu wakuu. Na unapokuwa mtendaji, unapokuwa mtumishi, cha kwanza ni unyenyekevu, utii na kutekeleza maagizo ya viongozi. Mkurugenzi mstahiki na wapongezeni, hongera na kushukuru. Mkurugenzi, usingeenda kutekeleza jambo hili, ungekuwa unahatarisha hata mimi kibarua changu, kwa sababu ni agizo la viongozi. Lakini la pili, sababu ya utekelezaji ni kuongeza ajira za wafanyabiashara. Unapotoa muda mwingi wa kufanya biashara, maana yake ni kwamba kama ndugu yangu shehe hapa aliyekuja kuswalisha alikuwa na kizimba chake anafanya biashara, ukimwambia kufanya kazi masaa 24, maana yake ataenda kumchukua mjomba, ataenda kumchukua shangazi, ataenda kumchukua ndugu yake mwingine, atampa kazi, watapeana zamu. Atafanya kazi mwingine masaa 4, maana yake kwenye kizimba kimoja watafanya kazi watu watatu. Kwa kitendo hicho tu, ndugu zetu wataenda kuchukua ndugu zao, watawapa nafasi, maana yake fursa ya ajira itaongezeka kwa yule mfanyabiashara. Lakini kwa yule mwenye daladala anayeleta watu huku au mwendo kasi, idadi ya madereva kwenye magari hayo itaongezeka, idadi ya makondakta itaongezeka, idadi ya wale wanaokwenda kuendesha bodaboda itaongezeka, wanaoendesha bajaji itaongezeka. Maanake kila mahala patatoa fursa. Yule mamalishe aliyekuwa anapika mchana atakuwepo mamalishe anayepika usiku. Maanake idadi ya ajira katika jiji letu la Dar es Salaam zitaongezeka. Makofi kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la tatu tunalokwenda kuongeza ni fursa za kibiashara. Mfano, ndugu zangu ambao wako Shauri Moyo wanauza vifaa vya spare za magari, nenda eneo la Lumumba, wataongeza fursa za kibiashara, kwa sababu kama alikuwa anauza spare na gari limeharibika usiku, wenzangu na mimi, umetoka pale umepiga mvinyo, unarudi nyumbani tairi limepasuka, maduka yakifungwa, maana huwezi kwenda kununua spare. Lakini leo hii tunakwenda kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linafanya biashara masaa 24 ili kuongeza fursa, kuongeza wigo wa kibiashara. Makofi kwa rais wetu. La nne, tunataka kwenda kuhakikisha tunaongeza kipato cha watu wetu. Badala ya kuanza kufikiria kodi, unafikiria kipato cha mtu wako. Akiongeza kipato kwa sababu ya kuuza sana, maana yake unategemea nini? Unategemea na yeye atakuja kuilipa kodi kubwa serikali. Makofi kwa wafanyabiashara wote. Jambo la tano, tunakwenda kupunguza msongamano wa watu Kariakoo na maeneo mengine. Leo hii unaenda Kariakoo unakuta watu wanakwenda kufanya shopping ya Krismasi au mwaka mpya, wanalazimika wote kwenda kabla ya saa 12 kwa sababu anajua baada ya saa 12 nguo ya mtoto hawezi kupata. Unasaidia kupunguza watoro kazini. Nilikuwa na Dasi ofisini, Dasi ananiambia sasa Krismasi kazi DC bado zinaendelea, mimi nataka nikafanye shopping. Kweli dakika 15 Dasi kanitoroka, kaenda Kariakoo kufanya nini? Shopping, kwa sababu anajua ikifika saa 12 maduka yatafanyaje? Yatafungwa. Maana yake utoro kazini utafanyaje? Utapungua, lakini pia msongamano utapungua. Ndugu yetu diwani wa Ilala nilimkuta siku moja anahangaika kwenda kufanya shopping, anatoka jasho limemtoka nini, ananiambia msongamano. Wapi? Kariakoo, watu wengi. Sasa tufanyaje? Akasema sasa DC tunafanyaje? Nikaambia jambo kubwa, Mheshimiwa Rais ameshatupa maagizo ili kupunguza msongamano, ongeza masaa ya nini? Ya biashara. Mtu mwingine ataenda asubuhi,